Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hija ya 40 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko nchini DRC kuanzia tarehe 31 Januari hadi tarehe 3 Februari 2023 inanogeshwa na kauli mbiu wote wapatanishwe katika Yesu Kristo. Baba Mtakatifu Jumanne tarehe 31 Januari 2023 ameanza hija yake ya kitume Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Kabla ya kuondoka kutoka katika hosteli ya Santa Marta, Baba Mtakatifu amekutana na kusalimiana na kikundi cha wakimbizi na wahamiaji kutoka DRC na Sudani ya Kusini waliokuwa wamesindikizwa na Kardinali Konrad Krajewski, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Upendo. Akiwa njiani kuelekea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Fiumicino, Baba Mtakatifu amesimama kidogo na kutoa heshima zake kwa mnara wa askari waliouawa Kindu nchini DRC kunako tarehe 11 Novemba mwaka 1961 wakati wa machafuko ya kisiasa nchini DRC. Hawa ni askari wa kulinda amani waliotumwa na Umoja wa Mataifa kwenda nchini DRC kutuliza ghasia zilizoibuka kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Miezi miwili kabla ya vita hiyo, yaani tarehe 17 Septemba mwaka 1961, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati ule Dag Hammarskjöld alikuwa amefariki dunia kwa ajali ya ndege wakati akielekea mjini Katanga kutafuta suluhu ya mgogoro ule wa kivita. Ndege za kivita kutoka Italia zilitumwa kwenda kuokoa wageni pamoja na kutoa msaada wa kibinadamu kwa watu waliokuwa wameathirika kwa vita. Askari hawa wakazikwa kwa heshima zote za kitaifa tarehe 11 Machi 1962 mbele ya Rais Antonio Segni wa Italia. Baba Mtakatifu akiwa njiani kuelekea nchini DRC amepata bahati ya kupitia kwenye anga za Italia, Tunisia, Algeria, Niger, Chad, Jamhuri ya Watu wa Afrika ya Kati, Kameruni, Kongo na hatimaye akatua nchini DRC. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwatakia heri, baraka, nguvu, amani na ustawi pamoja na maendeleo, na kwamba anawabeba watu wote wa Mungu katika nchi hizi katika sakafu ya moyo wake. Anawahimiza kujikita katika mchakato wa furaha, haki na upatanisho wa kitaifa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu Francisko katika salamu zake kwa Rais Sergio Mattarella wa Italia amemwelezea kwamba alikuwa anafanya hija ya kitume nchini DRC na Sudani ya Kusini ili kukutana na ndugu zake katika imani pamoja na watu wote wenye mapenzi mema. Anakaza kusema, anapenda kuwapelekea ujumbe wa amani na upatanisho. Baba Mtakatifu Francisko anamwomba Rais Mattarella kumfikishia salamu zake kwa watu wote wa Mungu nchini Italia. Anawaombea ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Wakati huo huo, Rais Sergio Mattarella wa Italia amejibu salamu na matashi mema kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisko akiwa njiani kuelekea nchini DRC na Sudani ya Kusini. Anamshukuru kwa matashi mema na kusema kwamba hizi ni nchi ambazo kimsingi zimepekenywa na vita pamoja na umaskini wa hali na kipato. Kumbe hija hii ya kitume ni fursa ya kutangaza na kushuhudia ukaribu wa kanisa, imani na matumaini kwa watu wote wanaoendelea kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kunogesha tunu msingi za kijamii kwa kuheshimiana, amani, utulivu na maridhiano, tunu msingi za ujenzi wa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Rais Sergio Mattarella amepongeza pia juhudi za majadiliano ya kiekumene yanayosimikwa katika ushuhuda, changamoto na mwaliko kwa watu wote wa Mungu nchini Sudani ya Kusini kusimama kidete kupinga aina zote za vita, mipasuko na kinzani, na hivyo kuanza kujielekeza katika mchakato wa ujenzi wa umoja wa kitaifa, utu na heshima ya wote. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea salamu na matashi mema kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisko kwenda kwa viongozi mbalimbali wakati akiwa njiani kuelekea nchini DRC ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Heri wenye kusumbuliwa kwa ajili ya haki, kwa maana ufalme wa